Shekhe alitusaidia swahaba ni nani, na akataja taarifi mbili za wanawachuoni miongoni mwa wanawachuoni wakubwa, kwa sababu sisi ni wapenzi wa Bwana Mtume, watu wa witri. Wacha niongeze moja zipate kuwa tatu, na mimi nitaiteua taarifu ya Daktari Anas Ahmad Karzuni ambaye amekufa wiki tatu tu zilizopita. Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, na kitabu chake ni hiki hapa, kibeba Sahabatu Rasulillah, katika wanachuoni wakubwa. Sina muda wa kutaja wasifu wake. Dr. Anas Ahmad Karzuni katika taarifu ile ile aliyetaja Sheikh Nuruddin kaongeza maneno kidogo. Yeye amesema sahaba nani? Man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mu'minan. Mawili hapo. La tatu, hala hayatihi. La nne, yaqdhatan. La tano, wa mata ala al-imani. Yeye ametaja vitu vitano kuepukana na minong'ono. Tunaposema as-sahabi, mwenza, partner, rafiki wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni yule ambaye aliungana, alikutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mu'minan, hali akiwa ni muumini. Kuonana, kukutana, kuwa pamoja na Mtume si jambo. Jambo ni hili, sharti umeungana na Mtume, umekutana na Mtume ukiwa muumini. Lakini pia ile kuwa umemwamini Mtume peke yake haitatosha. Ili uwe sahaba iwe hala hayatihi, kwa sababu hata Kibaha wapo maswahaba, hata Mkuranga wapo masahaba. Huku kuna masahaba wa Mtume Hamza na huku Mkuranga kuna masahaba wa Mtume Sokwe, na hawa wamewaamini hao watu wao. Sasa ili apate kuwa sahaba, kamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lini? Hala hayatihi, kipindi cha uhai wake. Inawezekana alikutana na Mtume kipindi kile hakumwamini, akaja kuamini na kuingia katika Uislamu baada ya Bwana Mtume kufariki. Hawezi kuwa sahaba. Alimwamini, imani yake aliingiza kipindi cha uhai wake. Lakini twafahamu, nakimbizana na muda, kuna watu wamepata kumuona Mtume usingizini. Daktari akasema yaqdhatan, tena akiwa yumacho. Hawezi kuitwa sahaba yule ambaye kamuona Mtume usingizini akatamka shahada usingizini, akasema mie mwenyewe nimetamka shahada mbele ya Mtume live, kwa sababu Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Iwe ulimwamini Mtume, ulikutana naye akiwa yuhai, tena umemuona live, si usingizini. Mwisho wa mata ala al-iman,